Mtu yoyote ambaye atakayewasaidia wenzie usaidizi uliokuwa mzuri, basi pata kujua na wewe vile vile fungu lako lipo, Mungu atakupa. Nabii Yusuf alipotiwa ndani ya jela, hajakaa muda mrefu, watu wake wanamwambia, wafungwa wenzake wanamwambia Yusuf, inna lanaraka minal muhsinin, tunakuona wewe Yusuf ni miongoni mwa watu wema. Anaelezea Imamu Sabuni katika Safa Tafasir, kwa nini wafungwa wamwambie Yusuf kwamba wewe unaonekana ni mtu mwema? Kwa sababu Yusuf alipoingia ndani ya jela alianza kuwasaidia wale wafungwa. Ikawa mtu yoyote ambaye ni mgonjwa anamletea dawa, mtu yoyote ambaye ana kidonda anakwenda anamwoshea kidonda chake, anamfunga bandage, mtu yoyote mwenye njaa anamletea chakula, yule aliyedhulumiwa Yusuf anakwenda kumtetea kwa wakubwa. Na kitu cha kwanza ambaye Yusuf alifanya kama anavyoelezea Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, alipoingia ndani ya jela aliiosha ile jela mwanzo. Alipata mazingara ni machafu sana, choo hauwezi kuingia, watu wanaishi na panya na kunguni na mende. Basi aliisafisha ile jela, mazingara ikawa ni mazingara masafi. Wafungwa wakawa wanaweza kuoga mara mbili mara tatu kwa siku, wakienda chooni choo inaingilika. Matokeo yake ni nini? Alipowafanyia wafungwa namna hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa hapo Nabii Yusuf ndani ya jela. Hakumpa pesa tu, alimpeleka kuishi katika nyumba ya mfalme. Angalia faida ya kuwasaidia watu, ndugu Waislamu. Na si kwamba anaishi katika nyumba ya mfalme tu, akapewa uwaziri, akawa ni kiongozi sasa, waziri wa mambo ya ukulima, chakula yote iko chini yake. Wakati watu wamo katika msimu wa njaa, dunia nzima inalia njaa, Yusuf ndo ambaye anamiliki ufunguo wa hazina ya chakula. Na Mungu akampa na mke na akamruzuku na watoto.